Hello, karibu tena kwenye chaneli yetu ya 3 Confirmation. Leo tutaangazia kwa nini tumetrade AUDJPY kwa kutumia confirmation tatu kama channel inavyojieleza. Cha kwanza tutahitaji ku identify tunataka kufanya nini sokoni. Tukisha identify kuwa hili soko lina uelekeo upi, then tutaanza kutafuta confirmation tatu kwa ajili ya kuingia sokoni. Okay, tukiangalia AUDJPY wakati huu tutaona baadhi ya ishara. Ukiangalia kwa ukaribu tulikuwa na head and shoulder maeneo haya, lakini hatukupata nafasi ya kutrade hii entry, au huenda ilitakiwa kuwa mazingira haya baada ya kubreak na kuretest hapa. Lakini kupata hii head and shoulder tushajua kuwa tunaweza tukaangazia kuseli. Kwa kama tutaangazia kuseli, tutaendelea kuangalia sasa viashiria ambavyo vinatufanya tuseli hii trade. Okay. Cha kwanza tuna kitu kama double top hapa. Okay. Na kitu kama double top. Hii ni confirmation namba moja. Tutaendelea kutafuta confirmation zingine, lakini kwa bahati mbaya hii double top imetokea kwenye channel moja ndogo ambayo ni uptrend channel. Ukiangalia hivi ni kama uptrend fulani. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia, je, ikishuka, tunachotaka kukiangalia hapa, je, ikishuka hapa ita break au itarudi hapa? No. Kama ikirudi hapa tutasubiria kupata double top ya hii ili tuendelee kuangazia kuseli, lakini kama haitarudi hapo full screen kama hii haitazingatiwa, ina maana hii trade itakuja labda hapa, ita break, ita test, itashuka hapa kuclear kwanza hiki kitu au kuclear hiki kitu hapa. Okay. Ya tuendelee kuona namna gani tutaichukua hii trade. Okay. Baada ya hapo tutasubiri kwa muda, tutaendelea kuwa na patient. Okay, tusubiri kwa muda. Okay. Okay. Rekebisha hii trend hapa kidogo, chora kwa umakini trend, at least touch point kadhaa juu, touch point kadhaa chini, moja, mbili, tatu, nne. Tukiangalia hii trend ime break, ukiangalia kwa umakini tuna break of structure hapa, ambayo hii tutaichukulia kama confirmation namba 2. Ni text hapa, hii tutaita confirmation namba 1, double top T kwa ilikuwa pale juu. Okay. Hii confirmation namba 2, confirmation namba 2, break of structure, tutaita namba 2 hii. Okay. Baada ya hapo sasa tunaangalia sasa Confirmation namba tatu. Baada ya kubreak na kuretest hapa juu, tutakuta imeform kwanza kitu ambacho kinaitwa double top tena kwenye hii minor structure. Tukirudi kwenye chart ya dakika 15, tutaiona hii double top vizuri, tutaiona hii double top vizuri, lakini pia tunaweza tukatafuta break ya structure kwenye time frame ndogo au tukatumia hii kama confirmation, hizi candle mbili za dakika 15. Ya tuone kama tunaweza. Okay, yes. Baada ya hii kurudi hapa juu, na kuna candle hizi ambazo tungeweza kutumia kama confirmation, lakini hii ilirudi tena hapa juu ikaretest na candle iliyofunga na tail ndefu tu. Kwa hiyo tayari tuna confirmation zaidi ya tatu. Kwa confirmation namba tatu hapa, namba tatu tuna D double top DT kwenye small time frame. Kwenye time frame ndogo pia tumepata double top hapa. Okay. Pata double top, tungeweza kutumia hii double top kuingia baada ya kufunga hizi candle za sell mbili au baada ya hii rejection. Entry zote ni sawa. Just imagine tungeingilia hapa kama kawaida, tungeweka pip 50 stop loss kwa ajili ya kuacha nafasi hapo ya kutosha ili usiingie hasara. Tutachukua 1 to 2 risk to reward ratio. Unaona? Kabla sijaendelea, hii ni confirmation ya tatu, lakini pia nikirudi kwenye 1 hour tuna confirmation nyingine ya nne. Ukiangalia, okay, sorry. Ukiangalia kwenye, no, sio kwenye 1 hour, kwenye dakika 15 hapa tukiangalia kwa makini tunapata confirmation nyingine ambayo tunaona formation ya downtrend nyingine hapa, ila hii downtrend kwa hapa inakuwa na hii structure. Ya tuiache irun tena ili tuone kama tuko sawa. Sawa. Hii downtrend tukiweka hivi, tunazidi kupata confirmation zingine. Tupo kwenye trade, lakini tunaendelea kupata confirmation zingine ya kwamba hii trade inaendelea kumove kwenye upande wetu. Lakini pia hii ni kama descending triangle ambayo inajaribu kuformulate hapa. Kwa kama ikifanikiwa kushuka, itashuka kwa spidi ya ajabu. Kwa hiyo kwa trade za aina hii huwa nashauri ikisha move upande wako, move stop loss kwenye entry au chukua faida kidogo, iache. Kuna opportunity kubwa ya kupata faida kubwa zaidi. Tukiangalia tulirudi upande wa hasara kidogo, na tukaendelea kwenda kwenye faida. Kumbuka, patience is a key. Patience is a key. Usitrade kwa miemko. Kwa mfano mtu ambaye alimisi hii trade kwenye hii structure hapa ambayo itengeneza double top, Kulikuwa na double top nyingine hapa, mtu angeweza kupata trade nyingine hapa. Kwa mfano mimi nilichukua hii trade ikiwa hapa, lakini hapa baada ya hii confirmation nyingine nilikuwa na trade mbili kwenye hii entry. Kwa hiyo trade yangu ya pili niliingilia hapa baada ya hizi structure kuvunjwa, niweka stop loss pale pale. So uzuri wa hii stop loss ilipungua, stop loss ilikuwa tena pip 40, lakini TP ikaja kuweka hapa chini. Okay. Tunaacha trade yetu irun. Okay. Of course, trade yetu ilichukua muda mrefu lakini ilienda upande wetu. Tukirudi kwenye lisali moja, utaona kwamba trade yetu imechukua, tumepata pip 100 ambazo tulikuwa tunazihitaji, lakini kama nilivyowaambia, trade inapokuwa inatengeneza triangle, pande ambao huwa ina break huwa inakwenda chini kwa muda mrefu, lakini hii ilikuwa ni TP namba 1. Take profit namba 2 ilikuwa trade inapokuja ku clear hizi trend hapa chini, lakini kwa wale ambao huwa wana hold trade kwa muda mrefu kama mimi, hii trade nilitoka baada ya kuanza kutengeneza saini ya kureverse, baada ya kutengeneza saini ya kureverse. Kwa baada ya hii trade kufika kwa kwenda chini kurudi juu na kutengeneza head and shoulder hapa chini, baada ya kutengeneza hii head and shoulder hapa chini, niliamua kutoka kwenye hii trade. Kwa jumla hii trade nilitengeneza zaidi ya pip 410. Trade moja, entry mbili tofauti. Endelea ku like channel yetu, subscribe. Kama una swali uliza kwenye comment. Kama kuna pair ambayo unataka tuiangazie, iweke kwenye comment pia. Unaweza kupata linki za free channel ya Telegram, unaweza kupata linki za Instagram kwenye channel yetu. Kwenye Telegram huwa tunatoa analysis tunazozitrade, ila pia huwa tunatoa free signal. Kila wiki tunatoa free signal zaidi ya mbili. Karibu, kumbuka kusubscribe, like video yetu, comment na share kwa watu wengine waendelee kupata hii elimu ya bure. Chao.